Jamani, watu wa Sumbawanga hamkufanya makosa kumchagua Mheshimiwa Aeshi. Na inawezekana nyinyi watu wa Sumbawanga hamfahamu, lakini kura yenu inawasaidia watu nchi nzima kupitia Mheshimiwa Aeshi. Mheshimiwa Aeshi ni mbunge wa Sumbawanga, lakini mimi ni mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Aeshi. Matatizo na shida anazotatua kwa watu kutoka mikoa mbalimbali, kwa kweli nyinyi watu wa Sumbawanga mlifanya jambo kubwa sana kumchagua Mheshimiwa Aeshi. Amekuwa kwa kweli ni tunu, sio kwa Sumbawanga tu, lakini kwa taifa. Lakini kitu kikubwa ambacho lazima sisi kama viongozi, kwa sababu wote hapa ni viongozi, tufahamu kuna kuwa na mbunge, lakini kuwa na mbunge ambaye akitaka kuwasiliana na kiongozi yoyote wa kitaifa kwa wakati huo huo anawasiliana naye, anamfikishia shida yake na anapata majawabu ya matatizo ambayo alikuwa anayawasilisha. Huyo ni mtu wa kumshika mkono na kuendelea kumbeba, kwa sababu inawezekana kesho msipate mtu wa aina hiyo, hata zile changamoto za Sumbawanga zikashindwa kutatuliwa kwa wakati. Nimesimama hapa pia kuwashukuru kwa kumpa kura Mheshimiwa Aeshi, kwa sababu sisi watu wa Mpanda tunanufaika na Mheshimiwa Aeshi. Tukipata misiba mara nyingi gari yake inaleta miili ya wapendwa wetu. Tunamuomba anatusaidia gari. Kwa hiyo yani kupitia nyinyi kura zenu zinatusaidia mpaka sisi watu wa Katavi. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 wajumbe wa mkutano mkuu kwa kumchagua Mheshimiwa Aeshi. Na mimi naamini wanasema kwamba watu wazima wanajua wanachokifanya. Nafahamu siasa, inawezekana kuna watu wanatamani kuwa wabunge hapa, lakini mimi naamini nyinyi kwenye vichwa vyenu mnajua kwamba kama Mungu anatujalia tunakuwa hai, mnajua nini mtakifanya mwaka 2025 kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa mbunge wetu Aeshi. Lakini kubwa zaidi ni hiki anachokiendelea kukifanya, kwa sababu haya anayofanya sio kwa sababu anakaribia mwaka wa uchaguzi, kwa sababu kuna wabunge wengine ikikaribia mwaka wa uchaguzi ndio unaona anakuwa karibu zaidi na wapiga kura wake. Lakini kwa Mheshimiwa Aeshi ni tofauti. Kila mwaka amekuwa akifanya mkutano mkuu, na kila mwaka huwezi ukalinganisha. Mkutano wa mwaka jana sidhani kama utaulinganisha na wa mwaka huu. Wa mwaka huu utakuwa bora zaidi, utakuwa na vitu onjo zaidi. Kwa hiyo ni namna pia ya kuwaheshimu na kuwapenda sana wapiga kura wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona niseme hayo. Niendelee kupongeza Mheshimiwa Aeshi, endelea kuwa na moyo huo. Naamini Mungu anakulipa kulingana na wema unaowafanyia Watanzania. Nakushukuru.